Salama kabisa bro. Hii gari kamefanya nini haka?
Unaona hiyo viti kama umekalia watu watatu, uko spidi ya 8 watu wangapi?
Haka kameletwa saa ngapi ama ni asubuhi?
Ana achope police station ka.
Watu wangapi? Si ndio nakwambia sina hiyo, wale walikuwa hapo walirushwa mbele, sina kwambia. Unaona hiyo kioo ndio ikufe. Sime iko impact imenania hapo na kuna ule aligonga na kioo.
Ni kulingana na ile ajali ilitokea asubuhi upande karibu na Soysambu, kata ndogo ya Gilgil sub county. Ilikuwa inahusisha bus kampuni ya Promise na gari ndogo aina ya Nissan Wingroad. Nissan Wingroad ilikuwa inatoka upande ya Nakuru ikielekea Nairobi, while the bus ilikuwa inateremka kuelekea Nakuru. Unfortunately, occupants wa gari ndogo ya Nissan Wingroad, they were fatally injured, wote walifariki na roho zao Mungu azilaze mahali pema peponi. Makosa kubwa ambayo tunaona kama ilitokea ni upande ya basi, ilianza kuovertake magari zingine ikiteremka bila kuangalia ile gari ambayo inatoka upande ya chini. So wakati iliingia upande ya Nissan mahali ilikuwa inapandia, ndio zikakutana head on. Nataka kuwahimiza madereva na watumiaji njia mahali popote wawe waangalifu, wasiwe wana overtake bila mpango, bila kuangalia mbele iko namna gani, haswa wakati huu, wakati tunaelekea msimu ya Krismasi na masherehe mbalimbali. Kama unataka kufika mbali, anza safari mapema ndio uende mwendo wa kawaida.
Tuambie ni wangapi wamekufa, wangapi wako injured.
Wale ambao walikufa walikuwa kwa gari ndogo ambayo ni wanaume sita. Hiyo gari ilikuwa na wanaume sita na wao wote walikufa. Lakini bus hakuna ile ambaye alipatikana na ajali na hakuna ile ambaye alikuwa injured. Majeruhi hakuna kwa bus kwa sababu hakuna mtu alipatikana ndani wakati polisi walivisit hiyo scene.
So ni mara ya pili accident ikitokea hapa.
Kwa hii mwezi tumepata ajali kidogo kidogo, lakini mbili. Kuna moja ilitokezea nyuma kidogo, mwanzo mwanzo ya ilikuwa mwisho mwisho ya mwezi uliopita, ambayo watu 14 waliaga dunia kwa hii barabara tu karibu na Kikopey. Tena leo tumepata ajali kama hiyo. Kwa hivyo madereva wasisahau kwa barabara, tukuwe waangalifu kwa sababu maisha ni muhimu kwa kila mtu, whether yako ama ya passenger.
Moyo wangu imevunjika sana kwa sababu yale yote tumeona. Na mi ninaposimama hapa kwa majina ni Peter Ouma. Yule ambaye amelala pale ni ndugu yangu. Ni ndugu ambaye sijui sasa tutapata mwingine wapi. But nimekuwa na uchungu. Pole. Mungu aweke moyo wangu ikuwe karibu. David alikuwa mtu mzuri kwa maisha yetu. Ni mtu ambaye alikuwa anaunganisha familia yetu. Kitu yoyote ikitendeka, yeye ndio anasimama. Juzi ndio tulizika ndugu yetu mkubwa hajakaa. Na tena sasa hii tunazika mwingine.
Mi nilipata simu asubuhi saa 1 na ndugu yangu kutoka kwa George. Mi nakaa huku but mara mingi nafanya kazi kule Naivasha. Mi ni mechanic, nafanya pale Naivasha kazi. But harakati yenye ndugu yangu George amenipigia, nilikuwa nimefika pale toll station. Akaniambia umeshaenda kazi? Nikamwambia bado sijaenda, but ndio naelekea. Sawa, hebu jaribu fanya tu juu chini uweze kufika pale hospitali ya Gilgil. George, wakina George walipata accident na tujui wako hali gani. Mi pia nikakata tu simu, nikatoka nikamwambia mwenye gari ashukishe gari. Nikakaa pale kidogo, nikapata gari mpaka ikanifikisha hapa town. Ninapofika pale hapa juu kwa hapa kwa hospitali, nikauliza daktari hapo mmoja, akaniambia, nikamuuliza kuna wale ambaye walipata accident jana na wako hapa ama wako wapi? Huyo akaniambia hao wote walikufa. Moyo wangu nikasikia kama imekuwa chini sana, nikakuwa na huzuni, nikashindwa imekuwa aje, nikakuwa confused. Nikaenda hapa kwa ward kwanza niende ni confirm. Hao pia wakaniambia hakuna mtu yote, wote wako hapa. Ninapofika hapa ndani nikapata huyu madam daktari wenye ako hapa, nikamuuliza kuna wale wameletwa hapa. Akaniuliza ni nini wako, na nikamwambia ni ndugu yangu ambaye nasikia ameenda na mimi nataka kumuona. Kitu ikaniambia wacha niongoje mandugu zangu kwa sababu wameniambia wako almost kufika juu kwa sababu walikuwa hapa toll station. Nikawaongoja, kitu ikaniambia nitoke hapa niende hapa police station. Nikafika hapo police station, tulikuwa na huyu madam juu tulikuwa tunakaa naye kwa ploti moja. Akaniambia yeye pia amesikia kuna accident imetendeka asubuhi. Tunapofika pale kweli nimepata kweli, ndugu yangu ameenda. Imekuwa shida sana kwa sababu hatujui ni nini imetendeka, hatujui ni nini imeendelea, but tunashukuru Mungu amweke mahali pazuri, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatuweka pamoja kama familia. Familia yote ameunganisha mpaka tukakuwa pamoja, na sijui kama tutapata mtu kama huyo tena. Nimekuwa na shida sana.
Okay, kwa majina naitwa Jared Ogola. Mimi nilipokea simu saa 11 asubuhi. Kauliza bro, bro ndiye alinipigia, bro mdogo kutoka Nairobi. Akaniambia, brother Odongo wamepata ajali. Ati wamepata ajali Gilgil. Nikamwambia kwani shida ni nini? Akaniambia wewe enda, wewe ndio uko karibu. Nikamwambia nani amekupigia simu? Akaniambia ofisa, madamu ofisa traffic ndiye amempigia simu. Nikamwambia amekupigia simu? Nikamwambia nitumie hiyo namba yake. Juu niende mahali kama na confirm. Aliponitumia namba, nikapiga simu ya madamu. Akaniambia wewe ndio uko na simu ya Peter? Peter marehemu hapa sasa hivi. Wewe ndio uko na simu ya Peter? Akaniambia eh. Kuja tu Gilgil Police Station utanipata. Nisiposhuka pale by saa 1 asubuhi, nikampigia simu. Nikamwambia hata natembea naelekea police station. Akaniambia hapana. Kuja hapa highway, niko hapa. Nikaenda hapo mahali alikuwa anafanya kazi, nikampigia simu, nikamwambia ndio mimi ndio nakupigia simu. Akaniuliza nani brother yako hapo kati yao wa sita? Nikamwambia brother yangu ako hapo mmoja anaitwa Peter. Akaniambia Peter ndio brother yako. Nikamwambia namba yenye ulipiga huyu ndio ndugu yangu. Nikamuuliza na ako wapi? Akaniambia wako hosi. Wako hosi. Akanionyesha picha ya hiyo gari venye ziligongana. Nikastuka, nikamuuliza ofisa, is it true? Hao watu wako alive? Venye naona venye hii kichwa imeingiana ndani.
Akaniambia wako sawa. Nikajivuta kando, nikajiwazawaza. Akaniambia accident ikifanyika nini itafanyika? Nikamwambia anything can happen, either injury or death. Akaniambia wameaga wote. Nikamwambia wamekufa? Nikauliza wako wapi? Akaniambia wako Gilgil mochari. Aliniambia hata si mbali, chukua nduthi. Nilichukua nduthi mpaka hapa. Nikafika hapa. Mimi ndio mtu wa kwanza kufika hapa. Nilipofika nilipata kama kuna body fulani ilikuwa na tayarishwa hapa, ilikuwa inaenda. Nikakosa mtu pale kwa ofisi, nikapiga hiyo namba, madama akaniambia ningoje for 15 minutes nakuja. Hiyo 15 minutes haikuisha. Madama akatoka nje. Akamwambia I'm one of the family, I'm one of the family wenye walipoteza maisha yao pale kwa accident. Akaniambia pe dakika moja. Hiyo dakika moja kuisha, akanifungulia mlango. Venye alinifungulia mlango, I've seen my younger brother lay down there. I was so confused, totally confused until now, because he was only my brother which we can cooperate with. But now he has gone and he left us in bad condition because he have young children. Life sijui venye itakuwa after here. Hata kusafirisha mwili from home, please, I'm begging. Sema kidole kimoja huwezi ua chawa, lazima ushikanishe mara mbili ndio ziue hiyo chawa. Please. Hii kitu inafanyika kwa kila aina tribe, na sisi wote ni Wakenya. Please, mimi naomba serikali washikilie mkono hao vijana wamalize safari yao vizuri bila shida yote. Juu washatuacha, hakuna kitu tunaweza fanya sahi. Ni kilio tuko nayo, lakini lazima tuwazike. Kuzika ni hela. Huwezi zika mtu uchukue mtu zike hivi. Kulingana na tribe zetu, sisi si watu wa hapa nje. Lazima upeleke mtu mahali inafaa upelekwe. So it's so sad, it's happen, lakini naomba mkono zenye ziko hapa sifike itusaidie kutengeneza matanga yao mabrother. Mi sina mengi, lakini